Kwa ujumla kwa miradi ambayo wameendelea kuileta Mafia ili kuhakikisha maendeleo yanakuja na wananchi wanapata na uchumi wa wananchi unaweza kukua. Lakini pia nitoe rai kwa mkandarasi, wajumbe wamekushauri kuhusu commitment ya kuhakikisha kwamba mradi unakamilika kwa wakati. Hivyo pia na mimi naomba tu nikukumbushe kwenye hilo ulizingatie. Umetuambia kwamba mtakuwa mnatuletea taarifa, nashukuru. Kwa hiyo tunategemea pia taarifa tutakuwa tunazipokea juu ya mwendelezo wa mradi wetu.
Niwaombe sana watendaji wana organize vikao vya vijiji, vya kata. Niwaombe, ukiacha elimu itakayotolewa kuhusu mradi, lakini pia niwaombe kwenye vikao vya vijiji wawe wanatualika. Kuna masuala mapya yanaibuka, hayasubiri vikao vya miradi. Sisi tupo, nisipokuja mimi atakuja yule niliyemwachia ofisi. Tuje tutoe elimu, tuwasikilize wananchi. Inawezekana pia wanaushauri jinsi ya utendaji kazi wetu, sio kuwapa elimu tu wao, kuna yapo ya kutushauri sisi. Kwa hiyo mtualike. Muda wa mradi ni mkandarasi ametoa commitment, lakini muda wa mradi unabaki vile vile mwaka mmoja. Mkandarasi ametoa commitment kwamba mpaka Disemba patakuwa pamewaka. Ni commitment nzuri, na niwaahidi tu sisi ambao tupo hapa kwa niaba ya serikali tutasimamia ili kwanza ile commitment aliyoitoa ifikiwe, lakini tuhakikishe kwamba hatoki nje ya muda wa mradi.
Mimi naitwa Mhandisi Celestine Laurent Egongo, ni senior manager wa miradi wa kampuni ya Nakuroi. Sisi ndio wakandarasi ambao tumeshinda zabuni ya kupeleka umeme kwenye kisiwa cha Jibondo. Mradi huu utakuwa na component tatu. Component ya kwanza ni umeme wa msongo wa kati ambao utakuwa na overhead line ya kilomita 2.6 na itakuwepo na submarine cable ya kilomita 3.5 na itakuwepo distribution LV network ya kilomita 7.6. Rasmi kwa mfano, baada ya kikao hiki tunaweza kusema kwamba mradi umeanza rasmi na timu yetu ya survey itakuwa site kuanzia kesho asubuhi, na tunatarajia kuleta vifaa katikati ya mwezi ujao na kuanza kufanya kazi ya ujenzi wa line ya kwenye kwenda kwa wateja. Ila submarine cable tunatarajia itaweza kufika hapa kwenye mwezi wa 9, alafu mradi wetu unaweza ukakamilika au wananchi wanaweza kuanza kupata huduma kuanzia mwezi Disemba. Na wito kwa wananchi ni kwamba tunaomba labda wananchi watupe ushirikiano wakati wa ujenzi, kwa sababu tutakuwa tunapita kwenye makazi yao. Kwa hiyo tutaomba ushirikiano mkubwa ili kuweza kufanikisha mradi bila changamoto yoyote.
Wetu ambao unapeleka umeme kwa wakazi wa kisiwa cha Jibondo. Na mimi niwashukuru viongozi kwa kuitikia wito huu wa kuja kwenye kikao, lakini pia mimi niende moja kwa moja kwa kazi niliyopewa ya kutambulisha mradi wenyewe. Mradi wetu wa Jibondo umetokana na maombi mengi ya wananchi na wakazi wa maeneo yale, lakini yakiwasilishwa kwetu na mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo hili ambaye yeye alikuwa akifuatilia kwa karibu sana, na baada ya kupata maombi yale, kwa hiyo tukatengeneza mradi ambao unapeleka umeme kwenye kisiwa hicho cha Chole. Lakini ikumbukwe ni kwamba miradi hii ya kupeleka umeme vijijini ni miradi endelevu. Kuna maeneo mengine ambayo tunaweza tukaja kukutana na maswali hapa kwamba kwa nini Jibondo peke yake, lakini kimsingi ndugu zangu, mimi niwaambie kwamba miradi hii serikali inaendelea kuipa fedha kwa kadri fedha zinavyotoka, na ni imani yetu kwamba maeneo yote yote yatafikiwa na umeme. Inaweza ikawa sio kwa siku moja, lakini maeneo yote yatafikiwa na umeme. Kwa hiyo mradi wetu wa Jibondo una ukubwa wa kilomita, tutajenga kwanza njia ya kusambazia umeme kule ambayo lazima tuijenge kutokea Chole kuelekea pale Jibondo, ambayo itakuwa ina njia tunasema ya msongo wa kati ya kilomita 2.6, Lakini tutajenga sasa, kwa sababu pale ni kisiwani, tutakuwa na waya ambayo tunaita submarine, ile waya ya kupita kwenye maji ambayo itakuwa ina kilomita 3.5. Alafu kule sasa tukifika Jibondo tutajenga njia ya kusambazia umeme hii, umeme mdogo ambao unafika kwenye majumba na kuunganisha wateja, ambayo itakuwa ni kilomita 7.68, na gharama jumla ya mradi itakuwa ni bilioni 8.4. Wateja wote tunawahamasisha wote, hakuna mteja atakayeachwa atakayekuwa amefikiwa na miundombinu. Kwa hiyo hatuna idadi ya wateja, wateja watategemeana na wao watakapokuwa wamejiandaa. Wote watakaofikiwa na miundombinu tutawaunganishia.
Naitwa Hassan Mohamed Hassan, Mheshimiwa Diwani wa kata ya Jibondo iliyopo halmashauri ya wilaya Mafia. Leo tunauzungumzia umeme ambao ulianza mwaka jana kutoka Chole, kutoka Utende kwenda Chole, na sasa tunatoka Chole kwenda Juani na kwenda Jibondo. Matarajio yetu, kwanza kabisa, uchumi wa wananchi mmoja mmoja utakuwa, kwa maana kwamba shughuli zetu kubwa ndani ya kata ni uvuvi. Kwa hiyo mazao ya uvuvi yanahitaji kupata ubaridi, ubaridi ambao unatokana na barafu. Kwa hiyo uwepo wa umeme, wananchi watatengeza mabarafu, mabarafu hayo watahifadhia samaki na samaki wataweza kupanda thamani. Lakini la pili, watu watanunua mafriza kuweza kutengeneza ice cream, kuhifadhia samaki pia na vitu vingine. Kutakuwa na watu mafundi washi na mambo mengine kwa kutumia umeme. Kwa hiyo tunashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya awamu ya tano chini ya Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa kusema kweli, matarajio yetu ni makubwa na wananchi watafurahia kuona kwamba serikali yao imewajali. Kuna wito kwa wananchi kwa maana kwamba waufurahie mradi, watoe ushirikiano kwa mkandarasi na wailinde miundombinu pamoja na vifaa vyote, lakini pia wafahamu kwamba miradi hii ya REA haina fidia ya aina yoyote, lakini elimu tumeitoa ya kutosha na wananchi wapo tayari kupokea mradi.
Lakini ushauri wangu unaenda kwa mkandarasi. Mkandarasi muda mwingi ndio yuko site. Kwa hiyo tukienda kutambulisha mradi, naomba ushiriki kikamilifu kutambulisha ule mradi ili wananchi wapate uelewa. Maana yake mradi wa REA unakuaga una fidia. Changamoto inatukumba pale unataka upitishe nguzo au upitishe waya, kuna mnazi wa mtu. Kama hatujamshirikisha vizuri yule mwananchi, inakuwa changamoto sasa. Mradi unashindwa kuendelea sababu kuna zao la mwananchi pale. Wananchi wetu wengine huwa wanadai fidia. Ukishasikia hii bilioni 8.4, anasema serikali imeleta fedha nyingi mpaka fedha za fidia. Kwa hiyo kwenye utambulishaji huo mradi tunaomba mkandarasi uwepo kwenye kile kikao.
Mara nyingi inajitokeza inapotokea hitilafu kwenye mashine moja au mbili kwa wakati mmoja. Ikitokea inasababisha tunaukosa umeme. Ndiyo maana serikali imeweka azma ya kutuongezea mashine nyingine, lakini pia kutuwekea huo mradi mwingine ili kusio na hiyo adha. Adha inayojitokeza sasa hivi ni uchakavu wa mashine na miundombinu kidogo. Minazi yetu inatukatia sana umeme, makuti au yenyewe inapodondokea laini. Lakini mpaka kuupata huo mnazi inaweza ikasababisha watu wakakaa giza kwa muda fulani, masaa mawili matatu au zaidi, sababu utoaji wetu wa taarifa pia hauko vizuri. Mtu anaweza akapita akaona jambo ambalo sio la kawaida, lakini hatoi taarifa. Kwa hiyo watendaji wenzangu, kupitia hivyo vikao vyetu tusaidiane kutoa elimu hiyo pia. Ukiona jambo toa taarifa ili tupunguze ule muda wa kukatika umeme. Usambazaji umeme kwenye vitongoji, lakini pia vijiji. Kiongozi pale amesema kwamba umeme unafika kwenye kijiji au kitongoji, lakini unakuwa kasehemu kakaya 5, 6, 7. Gharama kubwa ni kuufikisha ule umeme pale, kuusambaza ni gharama ndogo. Kwa hiyo na fedha inayopatikana kwa serikali ni ndogo, ndio maana inapangiwa awamu. Sasa tupokee hichi tulicho nacho wakati kinaendelea kufuatiliwa kingine Cha kumalizia kusambaza. Wenzetu REA wana miradi mingi sana, mingine inaitwa densification, ile lugha rahisi tunasema ujazilizi,